Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Fahyvanny.
Juma Lokole kama hajafunga hivi.
Juma Lokole mwanangu, nakwambia tashtiti kama zote.
Juma Lokole yuko moto.
Tashtiti kama zote.
Hatari sana. Mbona hapoi na anafurahia sana kwa nani Fahyvanny kuonekana kafanya maamuzi ya hivi ya kusema kwamba mimi na Rayvanny basi.
Kwisha wewe.
Lakini Juma Lokole anaonekana ndo anafurahi sana. Au unajua kipindi kile kuna kipindi fulani anasema hivi Juma Lokole ushawahi kumfuata Fahyma akakutolea nje nini? Mbona muandamaga sana? Kuna kipindi fulani alikuwa anamuandama sana nini mara nini imekuwa hivi yani akasema Fahyvanny mbona nani Juma Lokole mbona mpenda sana kumuongelea mdada vibaya. Unajua kipindi kadi Fahyvanny akaja akamjibu Juma Lokole. Unakumbuka kipindi kile? Akamwambia DM si DM nyingi sana ambayo walikuwa wanamchamba nani huyu Fahyvanny, Juma Lokole akajibiwa na Fahyvanny. Si unakumbuka hiyo?
Nakumbuka vizuri.
Ya sasa wakasema Juma Lokole mbona muandama sana mtoto wa watu? Au kutolea nje nini?
Yeah.
Sasa Juma Lokole kafurahi sana hili swala.
Juma Lokole kafurahi sana. Sasa ameposti hapa ujumbe ambao Fahyvanny aliweza kuandika kwa Paula kwamba na wewe unajiona umepata, labda nikwambie kitu, hujui chochote kile, utaendelea kufanywa mjinga na mpumbavu mpaka kufa kwako, malipo ni hapa hapa duniani. Juma Lokole bwana akachukua ujumbe na kuja kusema kwamba da, katika jumbe za Fahyvanny hii ndo imeniua mbavu kabisa. Sasa siungekaa tu kimya, anasema kwamba sasa siungekaa tu kimya mamu. Yaani inaonekana umeandika kwa hasira kubwa sana. Na kweli anaumia bwana.
Alikuwa na hasira yani, hapo kwa na hasira sana. Yaani ukiona mtu anaandika hivyo anatamani hapa, anatamani hata ampigie simu na amtukane, amwambie nini yani, lakini ndio hivyo kwa sababu yupo mbali, labda hata namba yake ya simu hana. Kwa hiyo anaamua tu kaushia tu yani.
Huyu hapa anasema kwamba don't laugh at her, it's very very painful. Kwa sababu kwamba ako na reason za kukasirika. Anasema Mungu azidi kumponya.
Ponya.
Kwa sababu kwamba najikuta namhurumia huyu dada ingawa simjui kwa kweli. Da, watu wanaumia bwana.
Yeah, kwa sababu watu ambao washawahi kupitia kwenye maumivu ya mapenzi lazima kidogo wajisikie vibaya. Hii situation imeshawahi kunikuta yani sasa hapa sasa namhurumia sana.
Huyu hapa akasema kwamba hata mimi naumia sana, kiatu chaka kinitoshi.
Inabana.
Kwa sababu kwamba anasema kwamba katika wanawake wa kuigwa Fahyma anastahili pongezi. Sijawahi ona star yeyote dem kapigwa matukio ila yupo kimya. Huu ni mfano wa kuigwa, japo watu wanaona hii ni moja kwamba japo watu wanaona hili moja tu. Anasema Fahyvanny, you are really definition of a good woman. Anasema hata kama hatujui ya ndani, ila wanawake wa sasa hutompata anayenyamazia uovu kama Fahyvanny.
Okay.
Kwa hiyo hapa anamsifia, anampongeza.
Wanampongeza sana kwamba kumbe alikuwa anapitia mambo mengi alafu alikuwa kimya, haongei kitu chochote, anaona labda alikuwa anasikia nini alafu anakaa kimya, anavunga tu kama vile hakuna kinachoendelea.
Alikuwa anampenda.
Sasa inafikia hatua sasa yanambana. Sema sasa alikuwa anampenda mwamba, labda alikuwa anahisi kama vile mwamba atabadilika.
Alikuwa anampenda sana mwamba. Yeah.
So unajua mkimpenda mtu yani, so unajua zile yani hapa mimi labda atabadilika, ngoja nimvumilie. Kesho labda atakuwa mtu mwingine.
Ndio hivyo jamani, inachapa mazima.
Kesho anazidi kutembea tu hivi yani, anazidi kutembea tu. Sema labda kesho kutwa atakuwa sawa, ngoja tu nimpe muda. Alafu mwisho wa siku tena mambo yazidi kubadilika zaidi, ndo haya yanazidi kutokeza.
Mwingine akaja akasema kwamba umeona yani hata kama kuna yaliyokuwa yanaendelea ila alikuwa hawapi faida waja. Ila ili sababu lipo mitandaoni ndio anatapika nyongo maskini. Kwa sababu kwamba na inaonesha ana mengi sana moyoni, yani ana maumivu makubwa mno. So huyu hapa anasema kwamba yani mpaka Fahyvanny kuja kuliweka hili mitandaoni ni kwa sababu ameona pia yale mapenzi yao yameanikwa, mapenzi ya Rayvanny pamoja na Paula.
Imeandikwa mtandaoni ya Paula.
Mwingine akaja akasema kwamba ise, hakika Rayvanny atakuja kujutia. Mimi nakwambia kwa, anasema kwamba kwani dada yetu wa Lushoto anakosa gani? Anasema sifa zote anazo. Okay, huyu hapa anasema kwamba Abeni Fahyma anasema kwamba Rayvanny atakuja kujutia kwa sababu huyu mdada hana kasoro yote, sifa zote ana.
Huyo ni Fahyma. Okay. Anazo za uzuri.
Kwa sababu kwamba tena na umri wake wangekuwa kwamba angekuwa mwingine asingeweza acha aumie, angechapa mwendo zamani sana.
Kwa sababu bado mdogo, bado mzuri, kanavutia nini.
Bado mdogo, mzuri, tia.
Kwa maana yake yani mtu yeyote anaweza akakafata, akasema mimi nataka niwe na wewe.
Ngoja nitulie hapa kidogo.
Nitulie hapa hivyo kwa sababu Hayo watu wenye pesa zao wanakuta wanakadiria sasa hivi. Wanatamani kuwa naye, lakini sasa Rayvanny anaona tu mbona kawaida tu, kwani shilingi ngapi nini, maisha ndo haya haya.
Utakuja jute.
Atakuja jute. Atakuja jute. Asipate mtu mwingine kama yeye. Akasema bora ningekuwa tu na FAHYMA.
Huyu anasema kwamba makasiriko yanaruhusiwa, usikasirike kwani kutolewa nyongo. Anasema kwamba usikasirike kwani katolewa nyongo. Anasema kwamba hebu mwacheni na kwamba hebu tuache na wewe Juma Masanja. Kwa sababu kwamba lazima awe na hasira, huyo ni mzazi mwenzake. Kwa hiyo unataka achekelee kama fala? Kwa sababu kwamba PAULA kaleta vita jamani. Hatimaye kamng'oa Rayvanny. Nyie maisha haya.
Inaenda kasi. Lakini FAHYMA mpaka si nani PAULA na mamake bado wako kule.
Hapo sijapata kujua, lakini huenda wameshatoka.
Kwamba watakuwa wamesharudi ulayani.
Watakuwa wamesharudi uraiani.
Okay, sawa sawa, maana nijaribu kupita pita kwenye peji zao, nione labda kuna kitu chochote kipya, sijaona. Kwa hiyo ya pako kimya, inaonekana bado mambo sio shwari kwao kwa upande wao.
Wamenyamaza kimya.
Unajua tukatoka mzamana hapo kama Jumatatu mje mtuandikie nani kwenda mahakamani. Yaani unakuwa bado na msongo wa mawazo. Kwa mambo ni mazito sana, mengi mengi mno. Mambo ni hatari.
Mambo ni hatari bwana. Umeingia sasa kwamba na wewe ungekuwa okay, ungepata wapi mtoto? Si umepata kwako. Okay. Umeingia sasa kwamba kwani yeye alikuwa ameolewa na Vanny Boy kama ni wa halali? Anaye kwamba kama ni wa halali anaye mahakamani, yeye mwenyewe alikuwa anafanya uzinzi tu, wala hawajafunga ndoa. Lakini wameshazaa na mtoto, hata kama ni uzinzi na nini, lakini tayari hiyo ni stage, ilikuwa kwenye stage nyingine.
Walikuwa na hatua kubwa sana. Miaka 5 kwenye mahusiano.
Kama ni uzinzi ni stage nyingine ya uzinzi.
Umeshatoka kwenye uzinzi wa kawaida.
Kwa sababu kwamba hapo ndo kaonesha haja move on. I'm sure kila mtu ana mtu wake Mungu aliyomwandikia. Kama sio chako utajichumia dhambi za chuki bure.
Sasa hapo kumjua sawa kwako ndo aga changamoto sana.
Kama sio wako utajichumia dhambi za chuki bure.
Dhambi bure, chuki za
Kwa sababu kwamba pamoja na kuandika hayo yote bado jina lake anajiita Rayvanny. Akitaka tumwamini kwa nao yasema abadilishe jina lake kwanza. Mwingine anasema kwamba nafasi inamuhangaisha kwamba nafsi inamuhangaisha sana kwa kuritadi na bado hata atatoa na nguo. Vanny Boy aliona kama bibie kahasi dini, basi na yeye atamuhasi pia. Apambane na hali yake, tuangoja tamko la chui.
kwamba kuacha kubadilisha dini tu, Rayvanny akaamini kwamba hapo anaweza kanisaliti na mimi.
Anaweza kanisaliti pia.
Jamani, watu wana mambo. Sasa mwanaume kama umetaka hivyo, halafu mwanamke naye akabidi akuheshimu akakufuata, inakuwaje sasa?
Bwana, kwa komenti yako hapo chini sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.